Nami si jambo. Ningependa kusema kwamba tumefurahi sana huduma zenu, na kwa Mwenyezi Mungu tuwasema ni mibaraka tumeweza kuipata, na tunashukuru kwamba mweleza kuitikia wito, mkajipanga na mkafika kwa wakati. Tumeweza kufurahia nyimbo zenu, zimeweza kutubariki sana. Mimi nafahamika kama Danvas Omweri, ni mwenyeji katika kanisa hili ambalo limeweza kuwa ni wenyeji wa makambi ya mwaka huu ambapo mmeweza kuhudumu. Ningependa ukaweza kutufahamisha wewe ni nani?
Kwa majina ninaitwa Nora Otunga, ambayo ni kiongozi wa hii kwaya ya Frere Town. Kwaya yetu ya Frere Town ni kwaya kubwa. Hata wale ambao wamefika ni kama nusu ya wale members ambao wengine wamebaki sababu ya shughuli tofauti. But tunataka tushukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii, hata kwa kutusafirisha salama. Tumefika salama na tumekaa vizuri, tunasema ni asante.
Twashukuru. Asanteni pia. Hivi unasema kwamba kuna waliobaki nyuma karibu nusu ya waliofika. Mkiwa wote ni kama watu wangapi?
Tukiwa wote tuko kama watu 70.
Waimbaji?
Waimbaji 70.
Kwaya kubwa hiyo. Ningependa kwa sababu ya muda tukaweze kuzamia masuala kadha wa kadha hapa. Nyimbo zenu ziko na ujumbe ambao ni wa kushika, kuna uzito. Hivi nyimbo zenu watunzi kina nani?
Tuko na walimu wetu wa pale kanisani, na mara nyingine huwa tunaleta walimu wa nje, hasa walimu kutoka Salasala SDA.
Mara nyingine, lakini sana sana mnatumia walimu ambao ni wenzenu. Iweje? Manake mara nyingi nabii kwao heshima hapati. Mnawaheshimu vipi?
Hao walimu wetu tumetoka nao mbali. Walianza kutufundisha mbali, si wageni. Na kuna tu mikakati tumeweka pale kuwa kila walimu tunawapa appreciation, ili wapate ile nguvu na motisha ya kuendelea kusaidia hii kwaya.
Jambo ambalo ni zito pia vile vile. Unajua kawaida kwaya nyingi ambazo tumeona zikinawiri hawatumii walimu ambao ni wenyeji. Si sana. Na haswa wakiwa wengi. Kama nyinyi hapa tumeweza kuona mko na walimu wenye walioweza kufika hapa, wenye tumeona ni kama walimu 4. Na pia kuna mcheza kinanda. Nyimbo zenu huwa mnachagua vipi, za mwalimu yupi, atafanya nini, yani wana coordinate vipi?
Sisi kwetu hakuna nyimbo ya mwalimu. Nyimbo ikishafundishwa nyimbo ni ya kwaya. So wale walimu wote ambao wamechaguliwa kusaidiana na kwaya wataimba nyimbo zote. Haijalishi nani ametunga wimbo, wimbo ni ya kwaya na ni ya kanisa.
Asante sana. Hilo nalifurahia kwamba wimbo ukishafika, iwe ni yupi aliyefundisha, wimbo ni wa kwaya na ni wa kanisa. Atakapoondoka mwalimu, atakapoondoka yeyote yule aliyotunza na ama na kufundisha wimbo, anaondoka yeye, wimbo anaachia kwaya na kanisa. Sasa mko wengi, siri yenu ni ipi? Kwa maana sauti huwa zimeshikana vizuri, zina blend vizuri sana. Siri kubwa yenye imeweka pamoja, imewafikisha katika viwango hivyo, gani siri kubwa?
Siri kubwa pale ni kujitolea. Kujitolea kwa wakati, upatikane kwa wakati practice, lazima tufike. Ambapo kuna tu sheria zetu pia tumeweka, ambapo wewe kama ni mwanakwaya umejiandikisha, una sheria unafuata. Hizo sheria zinafuatwa vizuri, na ninataka nishukuru sababu wanakwaya wetu wametii zile sheria sana. So kuna mipangilio tumeweka tu, Na wakati practice inaendelea, lazima tuwe pale, sauti zikifundishwa lazima tuwe pale. So kuna practice ya aina mingi sana. Tunaweza practice kisauti, tunaweza practice physically tukifanya physical fitness. Alafu kuna practice ya sauti, vile sauti zinatoka. So kuna sauti tu, kuna practice tu mara nyingi tunafanya. Si practice ya kuimba peke yake. Hata hiyo sauti kushikana, hiyo ni practice. Sababu hata tukianza sauti zetu zilikuwa hazishikani. Walimu wetu wakajaribu, wakamoderate zile sauti na sauti zote zikashikana vizuri.
Asante sana. Sasa tuzungumzie nidhamu. Maana kwaya nyingi ambazo tumeweza kushuhudia zilizobobea katika miaka ya nyuma, wakifika viwango fulani wanaanza kuingiza madoido, mbwembwe, hanjam na aina zote za maringo, na hatimaye kwaya inasambaratika. Ni nini mweza kufanya kuhakikisha kwamba nidhamu ni ya hali ya juu jinsi tunavyoiona hapa, ama iko hapa tu mkifika kwenu mnavurugana?
Ni kweli, wajua tukiwa ugenini nidhamu itakuwa ya hali ya juu sana, lakini tukirudi kule kwetu kuna tu kidogo tu, but nataka nishukuru sababu hii kwaya yetu nidhamu yake iko vizuri. Iko vizuri kidogo tu, maybe tuseme tukirudi kwetu si tuko nyumbani. So kuna vitu tu tutafanya ambao hatuwezi fanya wapi tukiwa ugenini. But still in general hii choir is a very disciplined choir, na ni kwaya ambao tukiangalia vile wako pale, ile kwaya imebeba kanisa yote pale. Tuko na viongozi wa kanisa pale, si Women Ministry, si Amo, si Dorcas, viongozi wanaimba kwaya. Ile kwaya tuko na elders wanaimba pale. Tuko na viongozi wa watoto wanaimba pale. So ni kwaya ambayo iko na viongozi, na wajua ukiwa kiongozi nidhamu unaweka mbele, si ndio? So imetusaidia sana kwa kuweka nidhamu katika kwaya yetu. Lakini kuna tu wale wasumbufu ambao tunajua vile tuna deal nao, but tunashukuru.
Asante kwa hilo. Ni kwamba hapakosi mkosi, si ndio? Lazima awe mmoja au wawili, lakini pia kuna mikakati ya kuwadhibiti. Tunapomalizia, changamoto ambazo mnazipata sana sana ni kama zipi na ni vipi mnazishughulikia kuhakikisha kwamba haziwaangushi?
Changamoto hazikosi. Changamoto yetu ya kwanza is financial. Kwaya ni group ambayo inahitaji pesa kufanya mambo mengi. Na pale kwa kwaya pia tuko na vijana ambao hawana ajira. So unapata kama mara nyingi kama kuna issue ya pesa imetokea, tunakimbia sana ili tuweze kufaulu katika ile project ambayo tumeweka for that year. And then changamoto ingine tuko nayo ni consistency sometimes in practice, unapata inaleta shida, especially for the working class. Kuna wale wanafanya kazi. So ukisema practice inaanza saa 11, utaona watu wanaanza kutiririka saa 12 kuendelea. Sababu gani? Wametoka kazini, wanakimbia waende kwaya. Na imetupa changamoto sana sababu practice ni vizuri, but ikiwa tunakuja kuchelewa, hata walimu unapata mwalimu afurahii, walimu wetu hawafurahii. Changamoto ni mingi tu sana kwa kwaya. But ninashukuru tumesimama na hiyo changamoto yote. Tunasema tukikuja kuchelewa tunasongeza muda. So hata kama tunachelewa but kuna muda inaongezwa, still tutakuwa tumefanya ile kazi ambayo tuliweka kwa wakati huo.
Asante sana. Labda swali langu la pili kwenda mwisho tu. Mara nyingi walimu huwa ni wakali. Ili sauti zitoke zikiwa zimeshikana hivyo, walimu wengi huwa ni wakali. Ni vipi mnaweza kumudu wale ambao wako na ile tabia ya kitotototo tu hivi kwamba mwalimu akiniongelesha hivi mimi sana kuachia? Hilo huwa mnalishughulikia vipi?
Kuna tu watu ambao wako na roho ndogo. Sana sana walimu ni wale wanarusha, anarusha ili upate message yake kuwa anataka ukue serious. But kuna wale hawatachukulia vizuri. But wakati mwingine tunawaongelesha tu. Tunawaongelesha wakubali kama ni makosa alifanya, akubali tu makosa na atulie aimbe. Hatujakuwa na issue za kuwa mtu amekasirika mpaka ameacha kwaya.
Hatuendi hivyo. Huwa tunaongeleshana tu, tukishaongeleshana tunakaa sawa, tunaendelea na huduma.
Inaishia pale. Asante sana. Sasa la mwisho, unawezaje kuwashauri viongozi wa kwaya mbalimbali wanaokutazama saa hii na hata waimbaji wengine wanaokusikiza, unaweza kuwapa ushauri upi ili tukaweze kushikana kwa pamoja kuweza kuendeleza uimbaji katika kanisa zetu, manake ni mojawapo ya ibada muhimu?
Kwa kweli kuimba kwa kwaya ni kama wewe ni mhubiri, si ndio? Na ukiwa mhubiri kuna challenges tu utakutana nao, lakini usikufe moyo, si ndio? Tuendelee kufanyia Mungu kazi, na usione kwa kwaya yetu huwa tunajaribu kuambia mtu usijione wewe uko chini na mwingine ako juu. Tunainuana. Yule ako chini tunamuinua na kuwa juu. Wanakwaya wanafaa kushikana pamoja, waongee sauti moja na wajue kuwa wanafanyia Mungu kazi. Na ikiwa umeamua kufanyia Mungu kazi, usiangalie mengine, focus on kuserve God, ufanyie Mungu kazi na tutafaulu. Na maombi. Maombi ni muhimu sana katika kikundi. Bila maombi hatuwezi faulu. Tunaanza na maombi na tunamaliza na maombi. Ndio imetusaidia tukasimama.
Tunashukuru. Hakika bila maombi hatusongi. Bila neno hatusongi. Hata huo upendo huwezi kuja kama hamna kusoma neno, hamna upendo na hamna maombi. Tunashukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kuutenga kuweza kuwasiliana nasi hata kufika katika studio zetu. Tunajua si rahisi kwa sababu najua hata wenzako wanakungoja kuweza kuenda na shughuli zingine mbalimbali kujiandaa. Tuwashukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kuutenga. Na tunaomba kwamba nyote kwa pamoja kama kwaya mkaweza kubarikiwa ili kwa huduma yenu Mungu peke yake akaweza kuinuliwa. La mwisho?
La mwisho, sisi tumefurahi sana kufika katika hili kanisa la Noonkopir, na hatukuijua iko wapi, but tulisema lazima tufike, tutembee, tukuje tueneze Injili. Mungu abariki sana hii kanisa na uongozi wake wote.
Asanteni na Mungu awabariki nanyi pia. Asante tena.